Kuna kijana mmoja wahovyo, our cameraman.
Wahovyo. Unajua nimeona post yake ya Facebook. Ameandika "I am bored, I want to get married."
We kijana, hebu njoo hapa kwenye microphone.
Yaani tayari mtu anaboeka, tayari anamka asubuhi anaboeka, eti tayari anafikiria kuoa. Unamuona? Ukimwangalia kwa mbali unaweza sema na akili,
We Franco. Franco,
Yes.
ukimsongelea karibu ndo hana kabisa.
mambo.
Niko fiti. Mbona hii ama tumia hii?
Tumia hiyo hapo. Uko poa lakini?
Niko fiti.
Vipi job?
Jibu fiti tu.
Mzee wa Kautu amekuachilia leo.
Mzee wa Kautu hana kitu tena huyo.
Sasa wewe, yani swala la kuoa unalichukuliaje? Umeandika ati I'm bored, I want to marry.
Aha.
Nimeboeka, nataka kuoa.
So kuboeka na kuoa wapi na wapi?
Unajua mara zingine nimefikia ile stage ya kuwa lazima yani nikuwe na mtu. Lakini wa kumtafuta simuoni yani.
So kiboeka tayari Aha.
Waelewa?
Aha.
Yani na feel kama nataka kuwa na mtu lakini nikitry hata nguvu za giza nini hamna.
Hey! Hey! Jamani.
Umesema lakini uko harakati ya kupata. Wale watoto wazuri umewaona wapi? Umesema ulionyeshwa na nani?
Afu jiheshimu wewe.
Dereva wetu tu.
Achana na kazi zangu wewe.
Alikuonyesha ndugu zake Shaniz. Wako vizuri?
Vifaa joba, vifaa sana.
Wewe, hebu focus.
Lakini hatangazi biashara.
Hatangazi. Na sales market tuko sisi. Watu wa sales tuko hapa.
Wewe Franco, nakuuliza swali. Kwa hiyo ukiboeka unatafuta kuoa ama tayari ulikuwa katika mikakati ya kutafuta mtu wa kuoa?
Mikakati ipo lakini aha.
Okay, sasa labda utupatie vigezo vyako, maybe huenda tukakutafutia. Unatafuta dada binti ya aina gani?
Binti aina gani?
Binti, kitu ya kwanza unajua lazima pia tuangalie mentality yake, akili yake.
Ha! Kwa tukampime akili au?
Akili yake kama iko vipi. Unajua katika swala la ndoa lazima kuna vitu fulani uzingatie.
Aha. Okay.
Kitu ya kwanza, urembo.
Okay.
Lazima uwe mrembo.
Wewe una vigezo vyako ndo tunavisikiliza.
Ndio hivyo sasa.
Haya, awe mrembo.
Kitu ya pili, lazima ni unajua pia supporting documents pia nayo lazima.
Aha.
Ama vipi mzee baba?
Ha!
Binti unajaribu kusema Twitter na Base West napiga.
Lazima ziwe zina
Kwa in short unasema demo ambaye ameumbika vizuri.
documents. Lazima CV ikuwe vizuri.
Okay. Awe na zote 3 T's.
Awe na hizo. Alafu pia awe dem mwenye anaweza ni challenge.
Aha. Vipi yani?
Dem mwenye kama nimeboeka ama kama vile niko down, ananinua, anani boost.
Anakuboost.
Hata morali pia anakubusti.
Hata morali pia kila mahali.
Okay.
Alafu pia kitu changine pia, unajua pia sija left group lakini usiniangalie sana.
Kwani kuangalia vipi wewe aga wacha kumwangalia mwenzako na macho ya matamanio wewe.
Yaani angalia wewe mzee yake, hebu angalia Shaniz.
Hebu endelea ehe.
So unajua sometimes si wanaume tunapita mambo mengi na kuongea pia huwa ni ngumu sana kuongea.
Yeah. Okay. Ah.
So naweza jifungua kwa bibi yangu, lakini kwa mwanaume mwenzangu kama Yaga
Aha.
Ikawa ngumu.
Hai.
sometimes ikawa ngumu zaidi. Ndio hivyo.
Kipengele. Kipengele.
Kwa mwenye document mzuri ambaye anaweza kukuchallenge.
Mzuri, alafu pia nayo awe msomi. Unajua mara zingine reasoning pia nayo ni muhimu. Kwa sababu huwezi niambia mi reasoning yangu iko kama 70, yako iko kama 10.
Okay. Ah. Aha.
Ama pengine 10 eti tuelewane.
Alafu eti tuelewane.
Ni challenge, ni challenge.
Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba mke
Ukiangalia wale wenye wako na hela zao wengi sana.
Aha.
Kwa mfano mzuri kama Sifuna.
Aha.
Sifuna alisema mi bibi yangu
Ni wakili.
Ah.
yuko vizuri na ni wakili, ana pesa kunishinda. So mimi natafuta demu mwenye ana pesa, ana akili, lakini sasa
Mhm. Ah, we tumejua hiyo.
Wewe sema tu unataka mshangazi bwana. Unajua ameenda huku na huku.
wajua
Yaga, ngoja tuje katika kipengele chengine, age bracket.
Age bracket lazima awe yuko chini yangu kidogo.
Aha.
2 1 years ama 2 years.
Sasa okay.
1 year ama 2 years.
Sasa tuseme tu chora chora awe from umri gani ndo tuanze mikakati hapa. Maanake huu mwaka uishi mpaka uoe wewe. Nyinyi wawili nyote lazima
Huu mwaka.
Mimi
muoe.
Sasa sata
nitoe kwa mambo kama hayo.
Ah?
Ya soko na msingi nitoe mimi.
simumuulize Levis basi kwanza jamaa, lakini wanivamia sana.
Hey!
Sasa kijana wangu, ngoja nikuulize.
Yes.
Wewe ni kijana mwenzangu wa hovyo.
Wahovyo. Mhm.
Kuna mzee hapa amesema kwamba katika harusi ya mtoto wake ametangaza mabinti wake. Akasema kwamba hawa ndo mabinti wangu, yeyote ambaye atapendezeshewa aje tuje tufanye vikao.
Wako vipi?
Wamesema mwenyewe mabinti wako vizuri.
Ngoja tuona video, wamesimama vizuri.
Hivi wewe unaona huyu mzee amefanya jambo la sawa kutangaza biashara hadharani ama?
Kunadi.
Wewe unaweza kuwa maisha yamemkoroga.
Alafu
Unajua hali ya uchumi bro ni ngumu sana.
wewe achana na kazi zangu.
Kazi lakini unajua nilionyeshwa kama wawili watatu.
It's a warning.
Nasema Shaniz mbona urafiki hata anipigii pasi. Nasema rada ni gani ama na bifu nini?
Unajua nini?
Jiheshimuni.
Dada za Shaniz ni dada zangu. Hapo wale wote wameolewa.
Ah.
Heri tumwambie hivyo, ana tamaa huyo.
Oh.
Coco Drive, Sister Shaniz na the Honorable Baba Yaga. Coco Drive ndani ya Coco FM.